Ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, tumekutana tena leo hii siku ya Jumamosi kwenye meza yetu ya busara za Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tuko hapa mbele zenu na jopo la watumishi ambapo kuna mada ambayo tutakayozungumzia siku hii ya leo. Mada ambayo tunayokwenda kuizungumzia siku ya leo inahusu watumishi wa Mungu, inahusu watoa huduma za Mungu. Kabla hatujaanza majadiliano yetu na mazungumzo yetu, naomba niwatambulishe walioko mbele yenu. Kushoto kwangu au kulia kwenu ni Bwana Harrison Makae, mimi mwenyewe ni Patrick Sere, kulia kwangu ni Mchungaji Abel, na kulia kwangu kabisa ni Mchungaji Esther Masangula. Wanajopo, karibuni sana.
Asante sana.
Kabla tujaanza, namuomba Mchungaji Abel atufungulie majadiliano yetu haya kwa maombi. Karibu sana mchungaji.
Asante, asante. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata na upendeleo wa namna ya ajabu. Asante kwa ajili ya familia hii. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi, tunakushukuru kwa sababu umetufanyia nafasi tena. Libarikiwe na lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tazama tunakuja kujadili kama ilivyoandikwa ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Na sisi, e Bwana Yesu, tunahitaji neno lako likawe kwa wingi ndani yetu tunapojadili. Hatujadili siasa, hatujadili dunia, lakini tunahitaji kujadili na kuongelea neno lako. Bwana Yesu, asante kwa sababu umetupa kibali. Tunaamini kukusanyika hapa tumepata kibali kutoka kwako. Bwana Yesu, asante, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Bwana Yesu. Wote tuseme amen.
Amen. Asante sana mchungaji. Ndugu zangu wanajopo, kumekuwa na tabia au kama mazoea vile ambayo sasa hivi yameanza kushika kasi, nayo unakuta mtumishi mmoja wa huduma moja anamshambulia mtumishi mwingine wa huduma nyingine, ili hali sisi sote Bwana wetu ni mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, na kanisa ni mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo. Hali hii sijui mnaitizamaje? Labda nikaribishe maoni, lakini kabla sijawakaribisha, pengine ningeweza kuwaelekeza wasikilizaji kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, ambamo imeandikwa, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali muwe na unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
Yeah.
Na mtu aepuke kuangalia mambo yake mwenyewe, bali ayaangalie mambo ya wengine, kwa maana ya kuyatambua kwamba ni mambo vile vile ya maana. Na tumeelekezwa tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu ambayo pia ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo. Sasa naye ataanza kutufungulia dimba letu hili au jopo letu hili au mazungumzo yetu haya.
Hebu Tumuombe mchungaji kwa ajili ya uthibitisho wa msikilizaji, arudie alisome hilo neno.
Ndiyo, ndiyo.
Wafilipi.
Wafilipi sura ya ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5.
Ndiyo, ndiyo.
Neno la Mungu linasema Wafilipi wa 2 mstari ule wa 3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Tumesikia jinsi hili agizo lilivyokuwa linaenda kwa Wafilipi, akitazamisha ya kwamba kila mtu pale neno nililoliona, kila mtu amuone, amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Na hiki ndicho kilichotokea kule mbinguni. Mungu alimhesabu mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake kuwa ni bora, hata akaamua kutoa uhai wake. Mungu aliamua kumtoa mwana wake wa pekee autoe uhai wake kwa ajili ya mwanadamu. Ni kwa jinsi gani ambavyo alimthamini yule mwanadamu hata akajitoa nafsi yake kwa ajili ya mwanadamu. Lakini leo tunaingia kwenye mafarakano ya sisi kwa sisi. Mimi ni mchungaji, nina uhakika kabisa Mungu aliniita. Nimepewa kondoo wa kuchunga, lakini natengeneza bifu ya kusema vibaya wachungaji wengine. Kwa mantiki ipi? Kwa hiyo ndio maana hili neno la Wafilipi nimesema msitende neno lolote kwa mashindano. Msitende neno lolote kwa mashindano. Kwa maana kwamba hata nisipoendelea katika mengi, kile kinachofanyika katika dunia ya leo, kwanza kuna kitu wivu, kuna kitu fitina, kuna kitu kuonekana mtu husika aonekane ni bora kuliko mwingine. Huduma ya mtu fulani ionekane kuwa ni bora kuliko huduma ya mtu mwingine. Lakini kuna kitu kingine, ndugu mnaotuangalia, mnaotusikiliza, kinachosumbua dunia ya leo, kupenda fedha.
Ndio.
Mifarakano mingi iko kwa ajili ya kupenda fedha.
Ndio.
Watu wanataka yani kama wangefanikiwa kama Dar es Salaam hii au kama Mwanza au kama wapi, ule mkoa wote au lile eneo lote waabudu kwake huyo. Wakiabudu kwake huyo atakusanya sadaka nyingi, kwa maana kwamba atakuwa na gari la kifahari la kutembelea, aonekane kuwa ni bora kuliko watumishi wengine.
Mimi naomba nichangie hapo.
Ndio.
Pastor kwa namna ambavyo ameongelea swala la wivu.
Yes.
Wivu unaenda sambamba na ubinafsi. Kuna mtu mmoja amewahi kuimba anasema usiabudu huduma.
Yes.
Huduma ni neema tu.
Na neema kweli kweli.
Umeona? Sasa watumishi wengi, na tunapozungumzia watumishi hatusemi tu wachungaji, tunasema watendaji wote wa kanisa, kwa sababu pia zipo changamoto za ndani ya kanisa fulani kama kanisa, kwamba kama huduma, kwamba kiongozi na kiongozi, au pengine labda mwimbaji na mwimbaji, au mtendakazi huyu na mtendakazi huyu, na inakuja juu sa mtumishi na mtumishi mwingine.
Ni mnao kama kanisa na kama huduma. Ndio. Na mtumishi mwingine.
Yote ni kwa sababu watu wameshindwa kuelewa kwamba kile alichokibeba ni neema tu.
Neema,
Umeona? Neema ambayo inaweza pia ikaondoka. Umeona? Kwa hiyo kuna wivu, ubinafsi na pride, majivuno,
Majivuno.
majivuno,
kwamba mtu kuona kwamba mimi naweza.
Yes.
Umeona? Yaani mimi ndo mimi. Kwa hiyo hii yote inajengwa ni kwa sababu watu wamemweka yule mtoa neema ambaye ni Yesu pembeni, wamejichukulia wao. Na ndio maana ninakuwa rahisi kwa mtumishi kutamka kwamba mimi nafanya, mimi naweza, fulani hawezi kama hivi.
Hawezi.
Kwa hiyo unapomdharau mtumishi mwenzio, actually unamdharau Mungu.
Mwenzio.
Kabisa.
Ndio.
Yes, kwa sababu ndio aliyetoa neema.
Kabisa. Mm.
Umeona?
Kweli.
Na hii hapa nikwambie mheshimiwa, hata ukisoma ile Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23 iko wazi kwamba sio kila mtu anayehubiri, anayeimba ni mtumishi.
Mm.
Ukisoma pia Biblia inakwambia kwamba kuna watu ile siku ya mwisho watasema, Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23.
Mathayo ngapi?
Umeona? Unaona kwamba mimi nataka niweke tu kwamba mtu yoyote ambaye anasimama kwenda kumsema
Mm.
mwingine, huyo sio mtumishi. Inawezekana ni mtumishi lakini sio mtumishi wa Mungu. Labda tuweke hivyo kwamba sio mtumishi wa Mungu.
Mhm. Wa Mungu, ndio.
Mtumishi wa Mungu hawezi kunyanyua kinywa chake cha kujiona yeye ni bora kuliko mwingine.
Mm. Mm.
Na kuna kitu kimoja ambacho wapenzi watazamaji wanafahamu.
Ndio.
Ukifuatilia haya mambo mengi, mara nyingi sana ni mara chache mno kumuona mtu aliyekuwa chini
Mm. Mhm.
anamsema aliyekuwa chini, au mtu aliyekuwa juu anamsema aliyekuwa chini.
Mhm.
Mara nyingi ni kwamba wewe unaona mtu fulani kuna vitu, ndio ile yani ule wivu na ubinafsi, unaona kwamba kuna mtu anafanya vitu kuliko wewe.
Mhm. Mhm. Mwingine, yes.
Sasa ili wewe uweze kama alivyoeleza pastor kwamba hii yote ni kwa sababu ya changamoto ya watu kutaka pesa, sio kumtangaza Yesu, kutaka pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anataka watu wake wamwamini sana yeye kuliko yule.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na anaona yule watu wanaenda wengi, kwa hiyo nafsi ni kwake, anaona yule amenizidi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo anadiriki hata kuwaambia waumini wa kanisa lake, msiende kule,
Utafanyaje? Watu wake, waumini wa kanisa lake. Yes, mkienda kule mtapotea,
Mhm.
mtapotea,
kule kubaya,
Mtalishwa matango pori.
mtalisha matango pori.
mtalishwa matango pori. Umeona? Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya ubinafsi na watu kumweka Yesu pembeni. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba
Kabisa kabisa,
kama watu ni wako na Mungu amepanga wawe watu wako, huhitaji kujieleza sana
sawa sawa. No,
Kabisa.
na uhitaji kuwafanya wale wa kuamini sana wewe.
Mm.
Unahitaji tu kuwafanya wale wamwamini Yesu na waone namna Yesu anavyofanya kazi kwenye huduma yako au kwenye kanisa lako.
Mm.
Hayo mengine wala uhitaji.
sasa haiwezekani kwamba hiyo inatokana na wao kutokutumia muda wa kutosha kuwafundisha waumini wanaosali kwenye kanisa lao kulijua neno la Mungu jinsi inavyopaswa, kwa sababu ukilijua neno la Mungu
Yes.
Mhm.
huwezi ukayafanya hayo. Na unakuta wakati mwingine katika huduma hiyo hiyo waumini wake wanasema, sasa huyu kiongozi wetu mbona haya matamko yake yanakwenda kinyume na neno la Mungu?
Yes.
Mm.
Mimi nikwambie hapo mheshimiwa, kuna neno umeongea kwamba huoni kama hawatumii muda mwingi kuwafundisha watu wao.
Ndio, ndio,
Tukisoma Wakorinto wa kwanza 9:26 mpaka 27,
ndio.
Korinto 26 27.
pale unaona namna Paulo alivyokuwa anaieleza kwamba 26 mpaka 20.
20 na ngapi? Hebu lisome basi, hebu lisome.
Soma hapa ili wapenzi watazamaji nao
Amina. Okay, ngoja nisome.
Mchungaji Esther lisome.
waweze kujua, ili tuende nao sambamba.
26 hadi 27 Wakorinto wa kwanza 9.
Na 9.
Biblia inasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe, nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Yes. Neno
Mm.
Paulo anaeleza kwamba yeye mwenyewe pia
Ehe. Ehe.
Ndiyo.
anapambana, anapigana, sio tu kwa ajili ya kuwahubiria wengine.
Yes.
Kwa hiyo maana ni kwamba kwanza anapigana, anapambana kuwahubiria wengine, lakini sio tu kwa ajili ya kuwahubiria wengine, na yeye mwenyewe pia kujijenga ili isije ikatokea siku ya mwisho yeye akabaki.
Mm-hmm. Kwa ajili ya wengine, yes. Akabaki.
Sasa, okay.
Then inamaanisha nini? Inamaanisha basi kwamba hawa watumishi baadhi yao, sio wote,
Mm.
Hapana, ni baadhi.
Yes, sio ni baadhi.
Ni baadhi.
hatujasema wote,
Yeah.
Hapana, ni baadhi.
ni baadhi yao, lakini wana sauti kweli.
Yeah.
Ni baadhi.
Siku zote wana sauti kweli.
Ni baadhi.
Yeah.
Mimi ninaona kwamba hii yote inayofanya kwamba mtu uwe na roho ya kujiinua.
Yeah. Ndio.
Amen.
Mm.
Kujiinua ni kwamba sasa mimi peke yangu, yani mimi ndo naweza, mwingine hawezi.
Mm. Mm.
Ndio.
Mimi nadhani hilo ni pepo, kwa sababu mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu unayejua neno, huwezi ukawa na roho ya kujiinua.
Yes. Mm. Mm.
Huwezi ukamzuia mtumishi au mshirika asiende kwenye kanisa lingine.
Mm. Yes.
Huwezi ukazuia kwamba ati lile kanisa msiende, mtalishwa matango pori, mtafanywa hivi.
Mm.
Hapana. Wewe umejuaje kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu? Au wewe unajijuaje wewe kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu?
Ni mtumishi wa Mungu. Yes.
Mtumishi wa Mungu hana hayo.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu anafundisha neno ili watu wote waende wapi?
Yes.
Mbinguni.
Mbinguni. Mm.
Lakini sasa imekuwa tofauti.
Mm.
Sasa
Kwa nini imekuwa tofauti? Ni ule umimi, ubinafsi, cha kwangu peke yangu, sio wote, hapana.
Mm. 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 Mm.
Ni cha kwangu peke yangu.
Yeah. Mm.
Sasa hii ni roho ambapo ni pepo linaloingia baadhi ya watumishi, sio wote.
Mm. Mm.
Ni pepo. Tukiendana na Yesu Kristo mwenyewe, tukayafuata yaliyo mema, hii roho haitaingia kwenye makanisa.
Mm. Yes.
Tumeacha mwanga au mpenyo kwa ajili ya kujiinua na kuona kwamba mimi naweza, yule hawezi.
Mm. Mm.
Ni pepo.
Lakini huoni kwamba hiyo sasa inatokana na
Mm.
hao wanaoitwa watumishi au hawajui kwamba wanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu?
Yes. He.
Kwa sababu tumefundishwa kabisa kwenye kitabu cha Wagalatia kwamba Roho Mtakatifu ukiwa naye anakuachia yale matunda yake ambayo kama ngapi? 9:
Yes.
9.
Mm.
upendo, amani, furaha, uvumilivu, uaminifu, utu wema na nini,
Galatia.
Kiasi.
kiasi na subira,
Kiasi.
Yes.
ndio uvumilivu.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokiamini
Wanajua.
wanajua, ila kuna mtu mmoja ambaye kusema kuna mtu anafanya makosa, sio kwamba ajui kama anafanya makosa, ila katika kule kufanya makosa kwake yeye ananufaika.
Wanafahamu. Yeah.
Kwa maneno mengine
Yaani yeye ananufaika na kupindisha ukweli.
ubinafsi wake.
Yes.
Yes.
Kwa maneno mengine haendani
Na neno,
Na neno.
na neno,
na anajua neno linasemaje,
Yes, anajua,
na anajua.
anajua.
anafahamu.
Kwa hiyo hajali hatima ya huko, hajali,
Yes, kwa sababu yeye anaangalia maslahi yake binafsi.
Maslahi yake mwenyewe.
anaangalia sasa, anaangalia leo,
Yes.
Leo.
basi anakuwa candidate wa kwenda jehanamu.
Yeah.
Sasa anafahamu.
Kwa hiyo ni dhahiri basi waumini wasitegemee viongozi kwamba watawafikisha mbinguni.
Mm.
Ndio maana yake.
Yes.
Kwa hiyo muumini lazima atumie muda kujitesa, kujifunza na kulijua neno, kwa sababu kufika mbinguni hakutegemei efforts za mtumishi.
Neno. Yeah. Ni neno. Yes.
Kuna neno hili tunalolipata katika Warumi sura ya 14 mstari wa 4.
Warumi 14 mstari
Warumi.
14 ule mstari wa 4.
wa 4. Wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mstari wa 5. Mtu mmoja atafanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitishe katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Ishia hapo kwanza.
Amen.
Mimi hili andiko huwa linanigusa mno. Wewe ni nani unayemhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Lakini hapa mara nyingi mimi naomba nisiguse jina la mtu wala huduma ya mtu.
Mm. Mm.
Sawa.
Watumishi tumeweza kuhukumiana
Ndiyo.
kulingana na injili tunazozihubiri
Mm.
Mm.
zinazoambatana na matendo au na vitu vinavyoonekana.
Mm. Mm.
Kwa mfano udongo, kwa mfano mafuta, kwa mfano chumvi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini andiko ni kwa sababu sikuliandaa, linasema kwamba kila kitu ni kitumishi cha Mungu.
Mm.
Yesu hakuwa ameshindwa kuponya yule kipofu hadi alipotema mate yake chini, akakoroga ule udongo, akampaka kwenye macho.
Mm. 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 Tope.
Angalia vitu gani vilivyotendeka pale.
Mm.
Kwanza mate ya Bwana Yesu, tope la ardhi,
Mm. Mm.
Ndio.
halafu neno la Bwana Yesu ya
Mm.
Mm.
kwamba nenda ufanye 1 2 3.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Lakini sisi watumishi wengine tunachukulia namna hiyo hiyo kuweza kuhukumiana, kuwahukumu watumishi wa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Huyo mtu mwingine ni Mungu.
Mm.
Mungu ndiye amenifanya, amenipa huduma. Mungu ndiye amempa huduma yule, amempa mafunuo.
Amempa mafunuo. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa tuseme nini?
Mm.
Kitu kinachokwenda kuumiza ni kwa sababu Mungu ametupa nguvu ya maombi.
Mm.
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 Tunapata kulaumiana au kuhukumiana kwenye majukwaa.
Mm. Mm.
Tumeshindwa kuombeana hata kama tumeona ya kwamba anaenda kinyume. Mimi nakubaliana kabisa ya kwamba kuna watumishi wa Mungu na watu wengine wakishapokea yale mafuta au ile chumvi wanasahau kuomba.
Mm. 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 Mm.
Hilo nalielewa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya wale watumishi wafundishe neno.
Mm.
Hata akimpa yale mafuta au ile chumvi, lakini kwanza amempa lile neno.
Mm. Neno, yes. Mm.
Okay, kama watumishi, sisi watumishi tunaoweza tukaona vile vitu kama ni vibaya nini na nini, tumeshindwa kuombeana.
Mm.
Na andiko linasema tuombeane sisi kwa sisi ili tupate kuponywa.
Mm. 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 Mm.
Tumeshindwa kuombeana na Mungu akasikia na kujibu.
Mm.
Lakini pia kama sisi ni watumishi wa Mungu, siku moja tutakutana kwa Mungu.
Mm.
Mm.
Kama hatuna upendo wa kuweza kuitana kifaraga, sio
Mm.
Mm.
kwenye majukwaa,
Mm.
Yes.
tukaanza kuambiana kwamba jamani, hapa tuangalie tusimpe ibilisi nafasi.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Unapotumia hiki kana kwamba ndio wambeba Mungu,
Mm.
Ndio umemaliza.
ndio umemaliza, unakosea.
Mm. Mm.
Tumeshindwa kuitana.
Yes.
Lakini mtumishi, umezungumzia kuhusu mafunuo.
Ndio.
Mm.
Mafunuo anayepewa Harrison
Mm.
na mafunuo ninayopewa mimi kuhusu jambo hilo hilo inaweza ikawa tofauti na mafunuo unayopewa wewe na wewe.
Hayawezi kufanana. Yes.
Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba lazima sisi wanne tuyaheshimu yale mafunuo kwa kuyaainisha na kuyaangalia, je, yanaendana na andiko?
Mm. Mafunuo. Yes. Mm. Yanaendana na neno.
Nani?
Mm.
Yes.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu swala la kutumia mafuta, kwa mfano, umesaiti mzee hapa, mafuta yalianza tangu enzi za kina Haruni,
Mm. Mhm. Ndiyo.
Mm. Yes.
si ndio?
Yeah.
Mm.
Yakaja mpaka hata Bwana Yesu alipozungumza siku ile pale kwenye sinagogi, anajitambulisha kwamba lile neno la Isaya limekwenda kutimia, alijitambulisha kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Mm. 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 Mm.
Sasa kutumia mafuta liko andiko, si ndio?
Mm.
Yes. Mm.
Ndiyo, lipo.
Sasa inawezekana mimi nikazingatia lile andiko,
Mm.
ndugu yangu anaumwa, muombee, ndio neno linavyosema, hawezi mpake mafuta,
Mm.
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 si ndio?
Mm.
Ndiyo.
Na mpaka mafuta Harrison. Lakini wanakuja watu 100 na wote wanahitaji kupakwa mafuta. Hekima ni ipi? Na kwenda kwa kila mmoja na mpaka kwa kila mmoja, au Mungu ananipa mafunuo, ananiambia sikiliza, hayo mafuta yaweke kwenye vichupa vidogodogo, tumia watumishi wako au uwagawie au uwaelekeze namna ya kuwatumia mafuta.
Mm. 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 Mm.
Mpaka hapo nauliza kosa liko wapi?
Mi nafikiri
Sijui, lakini well, I don't have to mention anybody. Hii ni baadhi kama ulivyozungumzia juu ya Bwana Yesu kutumia mate na udongo na kumpaka yule kipofu,
yes. Yes. Mi nadhani mm. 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 Mm.
au kama vile nani ni Elia aliyemwambia Naaman, nenda mto Jordan
Mm.
Ukajiosha mara saba.
ukajizamishe mara 7
Mm.
Alikuwa ni Elisha.
ukoma,
Elisha.
Alikuwa ni Elisha.
Alikuwa na Elisha, ukoma utafanya nini? Utakutoka.
Yes.
Ehe, ulikuwa
Lakini tujue kwamba hii habari ya kusema mtumishi wa Mungu ni mbaya
Mm.
mno.
mno. Hebu tusome tuone huyu mtu kilichompata.
Mm.
Nitangulia tu kusema kwamba kumsema mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu mwenyewe, cha kwanza unabeba laana.
Mm. Yes.
Msikilizaji mpendwa wangu, usimseme mtumishi wa Mungu, unabeba laana, cha kwanza.
Mm. Mm.
Ndio.
La pili, unajifungia baraka zako.
Mm. Mm.
Huyo unayemsema ndio anaenda kwenye ofisi ya Mungu kukuombea ili wewe ubarikiwe.
Amen.
Naam.
Mm.
Mtumishi wa Mungu amebeba laana na baraka.
Mm.
Naam.
Haleluya.
Mm.
Jambo la tatu, pia unaweza usiwe na mwelekeo wa maisha yako.
Mm.
Kwa nini nasema mwelekeo wa maisha yako? Utakuwa unaenda kwa mtumishi huyu unamsema, unaondoka.
Mm.
Unaenda kwa mtumishi mwingine unamsema, unaondoka.
Unaondoka.
Huna mwelekeo, huna yani maalum pa kuabudia, kwa sababu kila mmoja unamwona mtumishi ni mbaya.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tusome Hesabu 12 tusikie huyu kilimpata nini.
Hesabu.
Hesabu 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa.
Mm. Mm.
Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Mm.
Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Mtumishi wa Mungu unayenitazama, hayo unayosema mtumishi wa Mungu yoyote, sijataja jina la mtu, mtumishi yoyote anayetumika Mungu amemwamini, unabeba laana.
Mm. Mm.
Anasema hivi, Mungu pia anakuona kutokana na hayo unayenena vibaya. Anasema Bwana akasikia maneno yao. Mstari wa 3. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafula na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani kwa mwakukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni, Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mm.
Mungu anachukia kusema watumishi wa Mungu.
Amen.
Tazama Miriam, nini kilimpata?
Mm.
Hakuwa na ukoma, lakini Musa huyo huyo akaomba akaponyeka tena yule Mariam.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hasira za Mungu ziliwaka. Mwana wa Mungu unayemtazama, hasira ya Mungu ikiwaka juu yako kwa ajili ya kumsema mtumishi yoyote wa Mungu vibaya, tambua kwamba unabeba laana, unajifungia baraka pia. Nitaka niseme hichi kwa sababu gani? Hili neno ni kubwa. Kusema vibaya watumishi wa Mungu ni mbaya sana.
Mm.
Ndio maana watu tunakosa baraka.
Mm.
Unahangaika wapi, nilikosea wapi? Kumbe ni sehemu ndogo tu. Ulisema vibaya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hii ni roho ambayo inaingia kwa watu ndani ya kanisa au katika vikundi, aidha ni kwenye maombi au kwenye praise au kwenye kikundi chochote ndani ya kanisa au kanisa na kanisa.
Mm. Mm.
Wewe unaona kanisa lile linaendelea, unasema ah, yule ni Freemason.
Mm.
Wewe uliamini vipi kwamba yule ni Freemason?
Mm.
Una kithibitisho gani kwamba wewe umeona yule ni Freemason na hujawahi kufika wala kumuona, pengine hata kumjui?
Mm.
Imekupelekea tu ile roho kufanya nini? Kutamka maneno ambayo kanisa lako au wewe unaona huko chini. Sijasema kanisa la mtu, ninasema kanisa la Mungu aliye hai.
Mm.
Sisi wote ni watoto wa Mungu, lazima tujue. Haleluya.
Amen.
Lazima tutambue hii yote nataka kusema kitu hichi. Hii yote ni kukosa upendo. Sisi hatupendani. Kanisa hili na kanisa hili tunachukiana.
Mm.
Kwa nini? Wivu.
Yes.
Kwa nini kujiinua? Mimi. Mungu atuponye hilo eneo.
Amen.
Tukipona hilo eneo, hakika ninatamka kwamba dunia nzima wote watamtumainia Kristo.
Amen.
Kanisa la Mungu litaokolewa yani duniani pote.
Mm.
Mfano Tanzania hapa tuna watu zaidi ya milioni ngapi?
60.
60.
Mm.
Tukiokoka milioni 50, tunamfurahisha Mungu aliye hai.
Amen. Mm.
Na pia Kristo atafurahiwa na jambo hili.
Kabisa.
Lakini sasa tunazidi kudidimia kwa sababu gani? Hatuna upendo. Kanisa la Mungu litaendelea vipi?
Amen.
Kanisa, mimi na huyu hatuelewani.
Mm.
Unafikiri huduma ya Mungu itawezaje kusonga mbele?
Haiwezi.
Haiwezi kusonga mbele.
Yes.
Kwa hiyo nakusihi mwana Mungu aliye hai, tupendane sisi kwa sisi ili kanisa la Mungu liweze kufanya nini?
Mm. Kukua.
Kukua na kuendelea mbele na watu wa Mungu waokolewe.
Okay.
Na.
Mchungaji, kuna kitu kimoja.
Amina.
Neno la Mungu linatuambia tuwe waangalifu sana na matumizi ya
Kinywa. Yes.
Yes.
vinywa vyetu, kwa sababu vinywa hivi katika uumbaji wa Mungu pia tumewezeshwa.
Mm. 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 Yes.
Na kuna andiko ambalo linasema sisi ni miungu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo kupitia vinywa hivi tunaweza tukaumba
Mhm.
na kusababisha uzima, au tunaweza tukaua na tukasababisha
Mm. Kabomoa. Mm.
Tukabomoa.
mauti.
Yes.
Mauti, yes.
Na sio hivyo tu, kuna kumbukumbu, kuna daftari huko mbinguni ambalo maneno yetu yote
Ndiyo kabisa.
Yeah.
yanaandikwa kwenye daftari.
Yes.
Na ndio Bwana Yesu akasema, kwa kinywa chako utapata hukumu, kwa kinywa chako utapata haki.
Yes.
Sasa kama watumishi lazima tuwe aware, lazima tuchukue tahadhari ya kujua kabla ya kumsema vibaya
Mm.
mtumishi yule na yule, kumbuka kauli yako utawajibishwa nayo.
Mm. Yes.
Kabisa.
Yaani unajua wakati mwingine unakaa unasikiliza, unasema hivi, huyu haelewi hichi anachokizungumza kinamtafutia adhabu huko mbele ya safari.
Hajui si.
Manake neno ni hili hili na yeye analijua.
Mi nafikiri nyingine pia
Hey,
nimejaribu kuwaza, nafikiri pia changamoto ipo kwenye lengo.
Lengo.
lengo
Yes. Yaani malengo ya hizi huduma
ndio.
Ndiyo.
au malengo ya haya makanisa ni nini?
Naam. Aha.
Unaanzisha kanisa kwa lengo gani?
Lipi?
Kweli hapo umenena.
Umeona? Mimi nafikiri hii ndio inayokuja inachanganya sana na inaleta vita.
Kwani wengine, kwa mfano mwingine anaweza kuwa na lengo gani la kuanzisha kanisa?
Kupata pesa kwa sababu
Labda biashara.
Kupitia sadaka.
yes, kwa sababu kama una lengo la kupata pesa, kwa nini ugombanie watu?
Hapo sasa.
Kama lengo lako ni kuwafikisha watu kwa Yesu, hubiri injili tu.
Na kwa nini ulalamike mtumishi yule anauza
Yesu mbaya,
Mbaya.
mbaya?
msiende, mtapewa mapepo. Umeona?
Kwa hiyo kumbe ni wivu.
Mbaya ni wivu.
Wivu, lengo lako wewe, wanasema unataka umaintain watu uliokuwa nao kwanza wasitoke, kwa sababu na kwa nini una maintain kwa maneno ya kwako na sio maneno ya
Ndio wasitoke
Ya
Biblia?
ya Biblia.
Umeona? Kwa nini hutaki kufundisha kweli ili watu wabaki kwako kwa sababu wanaiona kweli?
kweli.
Unawaambia maneno mengine kwa sababu wewe lengo lako ni ku maintain status. Lakini kama una lengo la ku maintain status yako, lengo lako ni kuwafikisha watu kwa Yesu, why do you care?
Ndio
Na hautasumbuka.
Hauwezi kusumbuka.
huwezi kusumbuka, whether una watu 10
Umeona?
Hata watano.
Usumbuki kwa sababu kwenye kweli watu watakuja.
hata 5, watu kwenye kweli watakuja.
Kabisa.
Watakuja.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwenye kweli watu Yesu mimi yani sijui, lakini sijawahi kuona mahali ambapo Yesu alihangaika kuwaita watu.
Hapana.
Yesu alikwenda sehemu anahubiri, watu wanaenda.
Watu wanakwenda, walikuwa wanamfuata.
Wanaenda. Na walikuwa wanamfuata kweli kweli.
Wanamfuata kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo wewe hubiri. Na Yesu kuna wakati baada ya kujua kwamba watu wanafuata miujiza peke yake, aliwaambia.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini mtumishi Harrison, huwezi kuona kwamba hawa
Naam. Mm.
Hawajui kwamba wanatumika na Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ana hila.
Kabisa.
Na Ibilisi anapowapata watu wengi ni kwa hila na uongo wake ambao anaupenyeza katika ufahamu zao.
Yes.
Na wao wanajikuta bila kujua kumbe wametekwa, alafu wanakuwa wakala wa Ibilisi. Maana mimi nasema kumsema mtumishi mwenzio, kuisema huduma ile, wewe yani moja kwa moja unakuwa ni wakala wa shetani.
Ndio pale mwanzo nilisema mheshimiwa kwamba hilo ni pepo.
Ni pepo. Thank you, ndio point exactly.
Ni pepo kabisa.
Huyo ni pepo. Sasa kitabu cha Waefeso kinasemaje? 6:12 kinasemaje? 6:12 kwamba hivi vita it's not about, si habari ya mwili, si vita vya mwilini, damu na nyama.
6:12.
Yeah.
Kabisa.
Damu na nyama ni mwilini, sio?
Yes. Yeah.
Sio vita vya mwilini.
Efeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
12. Falme, mamlaka, Thank you. Ndio kusema sasa katika ulimwengu wa roho kuna majeshi au makundi manne. Umeyataja makundi manne.
Yes.
Yes.
Falme kundi moja, mamlaka kundi lingine, wakuu wa giza na jeshi la wapepo wabaya.
Kundi moja, kundi lingine.
Yote haya ndio wanafanya ufalme wa giza, na yote haya yako kazini masaa 24.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe kama hujajifunika ndani ya Yesu, huna Roho Mtakatifu ndani yako, yatakutumia tu,
Yes.
Kabisa.
yatakutumia tu. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tunawashauri nini sasa? Hawa ambao wanaopenda kuwasema watumishi watubu,
Yes.
Ni kutubu
ni kutubu na kuacha
Yes.
Yes.
na kutafuta kweli ya Mungu.
na kutafuta kweli ya Mungu.
Kutafuta kweli ya Mungu. Yaani
Maana Biblia inasema kweli itakuweka huru.
Huru.
yeah.
Kabisa.
Na siku zote unajua yani watu wanafuata kweli.
Na ndio
Kabisa.
Watu wanafuata kweli.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kama unahubiri kweli, wala uhitaji kwanza kutumia nguvu.
no,
Na wala utasumbua.
Uhitaji kutumia nguvu.
wala mshipa usi
Yeah.
Yeah. Kwa mfano tunaweza tukarejea kule nyuma tulikoanzia.
ndio.
Sikumbuki ni mjumbe yupi aliyesema ya kwamba kufanya yote hayo ni kukosa upendo.
Yes.
Tunaweza tukaangalia kile ambacho Yesu alikuwa anaongea au alikuwa anasema na Petro. Ile Yohana 21 ule mstari wa 15.
Yohana Mtakatifu 21 mstari.
Wa 15.
Okay, Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu.
Lisha
Kondoo wangu. Mstari wa 16 akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga.
Hapa alisema lisha kondoo, akasema chunga kondoo zangu.
Yeah.
Mstari wa 17 akasema, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Inatosha. Lisha, chunga, lisha kondoo zangu. Kwa maana kwamba sisi watumishi wa Mungu, wale ambao wako mbele yetu, tumepewa makusudi na idadi yake Mungu anaijua.
Amen.
Yeah.
Anaposema lisha kondoo zangu, hana maana kwenda kukata nyasi au kutafuta chakula, kutafuta pumba awalishe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbuka hao kondoo wanaotajwa katika Biblia ni watu waliokwisha kumpokea Kristo Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa
Ni watu Kristo
Walimkubali.
maisha yao, ndio kondoo.
waliozaliwa kwa mara ya pili.
Sasa nikawa na tafakari, ikiwa kama ninaweza nikachukua mimi mtumishi wa Mungu niko kwenye madhabahu hii, nikachukua dakika 5, dakika 10, dakika 15 namuongelea mwanadamu. Hawa ambao wananisikiliza wako kwenye madhabahu yangu mimi niliyeitwa na Mungu akanipa kondoo hao, niko nawalisha maneno ya wanadamu.
Nasimama kumsema mwanadamu kama tulivyoanzia kule.
Ndio.
Je, katika ulimwengu wa roho niko na walisha kondoo au niko nafanya nini?
Unawapa sumu.
Unawapa sumu.
Na kama ninawapa sumu, thawabu yangu ni ipi na mbingu zinanichukuliaje? Na yule mchungaji mkuu wa kondoo ananihesabu vipi au ananiona vipi? Nilikuwa nikitafakari hilo ya kwamba kama sitoi neno kama nilivyopewa na Mungu niwalishe hawa kondoo, Mungu ananiona vipi na kunihesabia nini?
Mchungaji, mimi naomba niulize swali. Kwa nini tumeambiwa tusihukumu?
Tusihukumu.
Kwa sababu
Tumeambiwa, tumeelekezwa tusihukumu
Yes.
Kwa sababu yupo anayehukumu.
kwa sababu yupo
Yupo
Anayehukumu.
Atakayehukumu kwa haki.
atakayehukumu kwa haki.
Kwa haki.
Na hii yote ni kwa sababu
Tusiingilie kazi yake.
Yes.
yes, na hii yote ni kwa sababu sisi tuna miili.
Ehe.
Kwa hiyo tunatumia hisia.
Hisia ndio.
Mungu ni spirit, hana hisia.
Hana hisia.
Umeona? Kwa hiyo sisi kwa hisia tutamkosea Mungu. Ndio maana inatakiwa yeye ndio awe pekee anayehukumu, kwa sababu atahukumu kwa haki.
La kwanza.
Yes.
Lakini la pili, huyu unayemhukumu anaweza akatubu akabadilika,
Ndiyo.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
si ndio?
Kabisa.
Anaweza akatubu
Akabadilika.
Akabadilika.
akabadilika akakubalika kwa Mungu.
Wewe utabaki pale pale. Ndiyo.
Aha, wewe unabaki pale pale yule yule.
Kwa sababu wewe una maumivu
Wewe una maumivu.
Yes.
ya yule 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 yule.
Wewe umetubu na uko mbele za Mungu vizuri.
Kwa hiyo kuna hekima ndani yake, ndani ya kuhusu agizo hili la kwamba tusihukumiane.
Yes.
Kuna mtu mmoja nilikuwa nikimwambia ya kwamba sisi sote tu watoto wa Mungu.
Yes.
Kama sisi sote ni watoto wa Mungu, nimaanishe hata kusema wale watumishi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Lakini unaonaje wewe mchungaji Esther, mchungaji Harrison, mheshimiwa, una watoto wawili, watatu, wanne, watano. Kwa mfano umekaa kwenye kiti hiki, umetulia, aidha unatafakari vitu fulani au unaangalia TV, lakini watoto wako wako wanacheza cheza pale, wanacheza cheza pale. Unaona mtu mwingine, mtoto mwingine ana kama namuonea mwingine nini na nini, na wewe kunatazama. Hali ile ikizidi, wewe kama mzazi wa watoto wale, kumbuka ni kiuno kimoja au ni tumbo moja, wewe utajisikiaje juu ya kuona mtoto mmoja anayemuonea mwingine? Utajisikiaje?
Maumivu.
Maumivu.
Okay,
Nasikia uchungu.
Sikia vibaya.
kama utajisikia uchungu au utajisikia vibaya, unamuonaje Baba yetu wa mbinguni anavyoweza kunitazama mimi Abel nikimsema mtumishi mwingine Sele mambo mabaya, lakini Mungu aonaye sirini anaona ya kwamba ninamsema vibaya badala ya kumwombea.
Nasikia vibaya. Vibaya.
Yes.
Kabisa.
Atakuonaje wewe unayemsema mtoto wa Mungu?
Ndo pale.
Wewe ni mtoto wa Mungu, unamsema mtoto wa Mungu mwingine.
Na mimi pastor niseme jambo moja. Tumezungumza swala la kuombeana, lakini pia tumezungumza swala la kutokuhukumu. Tunawashauri watumishi kwamba kama fulani anakosea, umeona? Kwa sababu inawezekana pengine mtumishi fulani ameonyeshwa kwamba fulani anakosea.
Inawezekana kweli
Inawezekana, umeona?
Kabisa ipo.
kweli, ya.
Ipo kwamba ni bwana, nimeonyeshwa kwamba fulani anakosea. Kwa hiyo sasa unashindwa kwenda kumfesi, unaamua kutumia uwanja wako kusema kwamba fulani anakosea.
Ndio.
Yeah.
Kosa hekima.
Inawezekana, umeona, inawezekana. Lakini mimi nafikiri kwa sababu Mungu wetu yuko fair na Mungu anasikiliza maombi yetu.
Ndio.
Mimi nadhani ifike wakati kama mtumishi umetambua fulani anakosea, na kama wewe umetambua kwamba fulani anakosea, manake wewe upo sahihi, si ndio?
Ndio.
Ndio umejua makosa mwenzio, sababu wewe uko sahihi. Muombe Mungu ampe adhabu yule,
Yule
Aliyekosea.
yes, aliyekosea, kwamba sasa tuone kwamba wewe unamuomba Mungu kwa sababu wewe si unajua yule anakosea na unaamini Mungu wako ndo wa kweli, basi muombe yule Mungu wako wa kweli amwadhibu au astopishe huduma ya yule anayekosea, kuliko kumsema, kwa sababu ndio utaingia pale utaanza kuhukumu kibinadamu.
aliyekosea.
Hata ukiomba adhibiwe, huyu Mungu anaona toka jana mpaka baadaye.
kimwili. Yes.
Ameshaona ramani, lakini atakuja kutubu.
Atatubu.
Yes.
Kwa hiyo maombi yako hayatajibiwa.
Hayatajibu.
Okay, mimi nilichokianzia juu ya maombi, mimi siwezi kumwombea.
Yeah,
Nilikuwa nazungumza ya kwamba yule unayeona anafanya vibaya kama mtumishi wa Mungu, muombe Mungu wake amrekebishe, kwa
Yes.
Yes, hapo sawa.
sababu shetani kutaka kuwakamata watumishi wa Mungu ana dhana moja anayoitumia, kugeuza moyo.
Moyo.
Anageuza moyo, anageuza.
Yes.
Anageuza moyo, unaacha kumwelekea Kristo Yesu yeye.
Unaanza kumwelekea yeye.
Hali kadhalika hiyo ndiyo roho ya Mungu, kugeuza mioyo ya watu wake imwelekee yeye.
Yeye.
Mhm.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu tumemiss kuombeana exactly kabisa, tumemiss.
Kuombeana. Yes.
Kabisa.
Unaona kama Mungu anasema kwamba ombeaneni ninyi kwa ninyi, ataachaje kuliangalia neno lake? Kwa hiyo hatuna ule upendo, tunarudi kule kule, hatuna ule upendo.
Haya.
Kama tungekuwa na upendo, wale tunaohisi tunafanya vizuri tungeungana tukafanya maombi ya pamoja, tukimwombea yule kwa asiri kabisa, tena bila kumwambia.
Pendo. Yes.
Mungu akahusika kufanya kazi yake. Masuala ya kumwadhibu ni ya Mungu.
Kabisa.
Sisi
Sisi kazi yetu ni kuombea.
kuombea.
Yes.
Nini kauli yako kuhusu lile ambalo mtumishi Harrison alilisema mwanzoni kabisa la majungu, fitna, figisu figisu miongoni mwa watoa huduma kwenye kanisa moja, kwa mfano kama praise team? Nini maoni yako? Unawasaidiaje sasa kwenye hiyo praise team, wanasaidiwa vipi?
Maoni yangu ni yale yale ya kwamba kwa mfano kama ingekuwa ni mimi, naweza nikaona chanzo ni kwa nani, nikamuita pembeni, nikaanza kumwambia, Bwana, unapofanya hivi unamkosea Mungu.
Ndio.
Fanya moja, fanya mbili, fanya hivi. Nikimaliza nitamwita mwingine, hata bila kumwambia kwamba anatengeneza bifu na ndugu yake yupi, kwa sababu praise ni wengi, kwaya ni wengi. Nikamwambia hilo, lakini ninapomaliza kumwambia, namwambia tushikane mikono tuombeane, ili kwamba Mungu apate kufanya kilicho chema cha kumpendeza yeye katika huduma yako.
Unajua, kwa sababu kama praise team ndio wanapaswa kuwa wanawasaidia waumini wengine kuleta uwepo wa Mungu kwenye ibada, si ndio? Sasa kama wao wamebeba roho za chuki, za figisu figisu, haina athari kwenye ibada nzima,
Yeah.
Athari ipo kubwa sana kwa sababu
Ina athari kubwa.
haina athari.
Ina athari.
Ina athari kubwa.
watakuwa wanaimba kwa akili, Mungu atakuwa hayupo,
Watakuwa wanaimba kwa akili,
Ndio.
Yes, wanaimba kwa majivuno,
kwa majivuno, kwa
kwa hiyo naimba kwa majivuno.
kuonekana.
kujinua, kuonekana.
Kwa hiyo pale tunapiga show ya kujifurahisha.
Yes.
Ehe.
Na mimi niseme kitu kimoja, mtumishi. Kwa namna ambavyo nimepitia pitia vitabu mbalimbali, mimi nimekuja kutambua jambo moja.
Ndio.
Ndio.
Tumezungumzia swala la upendo, kwamba kwa nini hizi changamoto zinakuwepo, kwa mfano kwenye praise team au kwa miongoni mwa watendakazi kwenye kanisa moja. Upendo. Kwa nini upendo? Mimi nimekuja kugundua kwamba upendo maana yake ni freedom, ni uhuru ambao mtu anaupewa kujionyesha. Yaani sijui niwekaje, lakini wanasema kujiexpress.
Kujitangaza.
Kujiexpress who are you.
Mm.
Umeona kwamba kama kwenye praise kuna upendo wa dhati, maanake ni kwamba kila mmoja atapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake wa kuimba.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kama miongoni mwa watendakazi, aidha ni wachungaji au viongozi au nani au protocol au nani, kuna upendo wa kweli, kila mmoja atapewa nafasi ya kuonyesha anachoweza.
Mhm. Mhm.
Huo ndo upendo.
Kabisa.
Kinyume cha hapo hakuna upendo, kwa sababu kwenye upendo hakuna dictatorship. Yaani hakuna mtu mmoja aseme lazima lazima. No, huo sio upendo.
Nilikuwa na natafakari jambo moja kwamba ulisema kwamba unawaambia nini watu kama hawa watumishi wenye hiyo.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Nikapata neno waraka wa kwanza wa Petro 2:11, Biblia inasema, Anasema wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafari.
Ndio. Ndio.
Mm.
Wapenzi na wasii kama wapitaji wa safari.
Mm.
Ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Mm.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu kujinua kwa mimi ni roho inapigana na hayo. Haleluya.
Yaani hayo ni mambo ya kimwili, ya mwili.
Kujiinua ni tabia ya mwili
Yes,
Yes.
ambayo inakwenda kinyume na roho.
Na roho, sababu roho haijiinui.
Roho haijiinui.
Yeah.
Haijinui. Anasema hivi, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Mm. Mm.
ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za kujiliwa.
Mm. Mm.
Kwa maneno mengine, badala ya kuwashutumu nyinyi kwamba hawa watu ni wabaya, kwa sababu anaona matendo mazuri, hata kuwa na jinsi isipokuwa
Mm.
Hawezi kusema chochote.
kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kumtukuza Mungu. Yeah.
Hawezi.
Exactly.
Yeah.
Tumalizie
Mm.
Wakorinto,
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 inasema nini kuhusu upendo? Hoja aliyokuwa ameizungumzia ndugu yetu Harrison.
Biblia inasema hivi:
Upendo ni nini?
nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao.
Mm.
Uvumao.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Mm. Mm.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu.
Mm. Mm.
Asema upendo huvumilia, upendo huhifadhi, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Mm. Mm. Mm.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwemo unabii utabatilika, zikiwemo lugha zitakoma, yakiwemo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
Okay. Okay. Kwa hiyo upendo is the key word.
Yes.
Upendo.
Ni ufunguo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukiamua kujimwamba fai, ukaamua kuwasema wenzio,
Mm.
Huna upendo.
ukaamua kuwadharau wanahudumu wa wenzio,
Mm.
Mm.
ukajiona wewe ni the best, wewe huna upendo.
Kabisa.
Hivyo vigezo hujavitimiliza.
Hujavitimiza.
Yeah.
Mm.
You can be a good preacher.
Yes.
Yes.
Unaweza kuwa mhubiri mzuri,
Ndio.
Yes.
unaweza ukawa mwalimu mzuri,
Ndio.
Sana.
ukawa mwimba kwaya mzuri,
Mm.
Yes.
Sana.
Lakini kama huna upendo, kazi bure.
kama una upendo mbele ya Mungu.
Anakwambia hata akitoa unabii, yani hata akinini kwa kuungua moto, anasema hata nikiungua moto.
Yaani niko tayari mimi kuungua moto, haisaidii.
Yaani kuungua moto kwa anasema haifaidii kitu.
Haisaidii.
Haisaidii.
Yeah.
Yaani haisaidii.
Ukajinyima, ukafunga sana
Yes. Mm. Na
Una upendo.
na huna upendo.
ndo hapo ambapo adui huwa anaingia sasa.
Haisaidii kitu.
Ndio.
Ndo unaanza unakuta hizo changamoto za ugomvi, ugomvi, kufanya nini, kufanya nini huku na huku.
Yes.
Yeah.
Lakini zaidi sana tuwe na unyenyekevu.
Yes.
Ndugu wasikilizaji, nafikiri mmenufaika na majadiliano yetu ya siku hii ya leo, usiku huu wa leo. Kama kawaida, tunaamini hatukuwapotezea muda. Tunaomba tuwatie moyo na nyinyi mwende mkatafiti zaidi, mkasome zaidi kuhusu haya tuliyoyazungumza. Basi mpaka wiki ijayo, Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.